Yo, unaitwa Osta Bravo Sunchi mtu mbaya skali moja kutoka Bongo Trendy TV bwana, sina tatizo, tunapita kama upepo bwana. Leo nipo na nani? Leo tuna ujio mpya tunaanzia hivi. Daisha, mambo?
Mambo poa.
Salamu aleikum.
Alaikum salam warahmatullah. Kaifa hali? Kaifa umur?
Wema?
Tayib.
Alhamdulillah.
Umeishi hapo hapo.
Taendelea baadaye. Bwana, umependeza
Alhamdulillah. Asante.
kabisa.
Alhamdulillah.
Tunaanzia hapa Daisha. Kwa nini sasa hivi wewe ndo msanii pekee wa taarabu uliobaki na mwenye hela? Wengine wote sasa hivi wanapumulia gesi.
Kwenye hela hapo utatafuta nikabwe. Kwa sababu ni keki ambayo nimepika kwa muda mrefu, so sasa hivi ni muda wangu, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Huwezi kuvamia wakati wa mwenzio, na muda haufanani na watu hatufanani, maisha hayafanani vile vile. Nilikuwa nao juzi tofauti na leo, utakao kuwa nao leo tofauti na kesho kutwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuweke umri mrefu tuweze kufanikiwa zaidi. Labda ni hivyo tu.
Lakini mafanikio yako yapo tofauti na watoto wa taarabu. Wote wametoka bendi zimekufa nao wamekufa.
Labda niseme heshima, busara, nidhamu, naheshimu ninachokifanya, nathamini washabiki wangu na napenda kusikiliza maoni yao. Ndio kitu pekee ambacho kinanifanya niwe kwanza tofauti na hao wengine, lakini pia niweze kuonekana muonekano ule ambao wao unaosema.
Kabisa Daisha.
Yeah.
Unajisikiaje unapomuona mzako ulikuwa unakimbizana naye sasa hivi karudi nyumbani kwao kwenye nyumba ulisi?
Na yani najisikia faraja kwa sababu kila ambacho nataka kushindana na mimi hawezi kushindana na mimi, kwa sababu mimi siringii vya urithi. Vya urithi vipo, wanafurahia wadogo zangu, afu mimi nalinga na vya kwangu mwenyewe.
Kabisa.
Ndio.
Una gari ngapi mpaka sasa?
Eti nina gari ngapi? Nina gari ngapi? Mbili.
We.
Ndio.
Mpaka leo lakini Isha tumjui shemeji yetu.
Shemeji anapumulia gesi.
Eh?
Bahati mbaya kwa sababu nimenuniana naye siwezi kumtaja, lakini next time labda ukija kufanya na mimi tena naweza nikaa tunacheka afu nikamtaja.
Daisha, sijawahi kuona hata kwenye posti.
Inawezekana wewe huoni lakini hujataka kuona, lakini yupo humo humo anapostiwa.
Kwa ukimtaja, ukimnunia usemi naye au umtaji wewe.
Sisemi naye na siwezi kumtaja kwa sababu si nimemnunia.
Yule yule ukabadilika.
Hapo sasa pagumu kidogo. Wa miaka mingapi?
Yule wa juzi yule.
Itakuwa ndo huyo huyo.
Yule paki naye Kinondoni gari pale juzi.
We, kuna sanitizer. Mimi imebidi nicheke. Mimi Kinondoni nyumbani kwangu. Unaweza kuwa umeniona na mtu nimepaki naye ukajua ni shemeji, kumbe sio shemeji.
Kuna mapozi kukaa na mtu kuongea naye lakini ile pozi Daisha.
Hamna. Hamna hicho kitu.
Ilikuwa kama saa ngapi ile?
Na ni nane usiku.
Ile kwa saa ngapi mliposimama pale wewe?
Nafikiri ilikuwa saa 3:30. Ila sina uhakika sana.
Kama hatari wewe. Bwana, tutegemee ndoa au tutaendelea bwana ukizingua kaa kushoto?
Hatari. Nani tuna hivyo bado.
Nasikia hutaki kwanza mwanaume ambaye mwenye hela alokuzidi.
Sitaki.
Hutaki babu, unapenda vijana fulani ambao wewe tulia. Akizingua kama kijana umeona naye juzi yule Blazameni pale.
Yaani akizingua naambiwa tulia afu mzee anakuja. Ai. Unaye kaka, lakini maki maswali yako yananisababishia nisije kuchekewa baadaye mtu akiona interview. Kwa hiyo ujiandae kabisa na kaka yako.
Yupo sijali.
Basi sawa, tuendelee na maswali ya uchokozi.
Bwana mziki, huu mziki wa sasa hivi huu sasa. Daisha. Nimekukosha.
Nakushukuru sana.
Bwana, tunaona push nyingi sasa hivi ya mziki na mziki umebadilisha style unaoimba. Sasa hivi unaona muda mwingi una base kwenye Bongo Flava. Tumeacha kwenye utarabu. Tarabu sasa hivi hakuna mtu akuishika mkono wala mtu hata kuigusa kuitamani hakuna. Nyinyi wote mmeama. Tena ndio umeama kabisa.
Hapana, sio kweli. Kwanza ukizungumzia mziki wa taarab ndo mziki pekee ambao umenifanya mimi nikajulikana kama Isha Mashauzi na sio Isha Ramadhani. Mziki wa taarab umenitoa kwenye jua kuniweka kwenye kivuli. Mziki wa taarab umenifanya watu wengi wamenitambua kupitia mziki wangu wa taarab. Kwa hiyo ni mziki ambao kwanza na uheshimu, pili na uthamini, na tatu na unyenyekea na kulinda ili wenyewe mziki usije ukanikataa. Unajua unaweza kuvaa mziki afu mziki unakukataa. Ushawahi kwenda ukavaa nguo afu nguo inakukataa, ushawahi? Kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo kubadilika kwake ni kutokana tu na mazingira.
Umeona? Na pia kwenye mafanikio kama unavyosema, kila mmoja na nafasi yake na kila shabiki na mtu ambaye anamshabikia. Lakini ukija kwenye upande wa Bongo Flava, mimi sijahamia kabisa Bongo Flava. Ni mziki ambao naupenda, ni mziki ambao nilikuwa nausikiliza hata kabla nilivyokuwa sifanyi mziki. Ni mziki ambao naupenda, napenda wanavyofanya. Ni mziki fulani hivi uko very very simple kuliko ni mziki wetu. Sisi mziki wetu tutaka kufanya mpaka nyimbo kutoka, ujue hapo jasho limekutoka kweli kweli. Lakini Bongo Flava unaenda asubuhi, jioni. Mimi nimerekodi nyimbo ya Nimpe Nani kwa siku moja. Asubuhi saa 3 nimeingia studio mpaka saa 10 nampigia mtu wangu naambia jamaa nakuletea demo usikilize nyimbo yangu.
Mtu wako gani?
Yaani mtu ambaye anasikiliza. Mimi ninao watu ambao yani nikifanya kitu, yes.
Sikio lako.
Mimi sikio langu pekee halinifanyi nikaamini kazi yangu. Lazima kuna watu ambao wanasikiliza, alafu ndo wananiambia hapa sawa, hapa sio, hapa hivi. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava nafanya kwa sababu baada ya kufanya mziki nyimbo ya Nimpe Nani iliweza kunitanulia wigo mkubwa wa mashabiki na watu wakaanza kuelewa sasa, ambao si wapenzi wa taarab wakaanza kuelewa okay, kumbe dada anaweza kufanya kitu gani. Kwa hiyo wanataka sasa, wanakuja kwenye naongeza viewers kwenye upande wa nyimbo zangu. Kwa hiyo wanakuja wanaangalia kumbe Isha, kumbe kazi yake hii. Kwa hiyo ni yangu ilikuwa ni hiyo tu, lakini sio kuhama moja kwa moja kuacha mziki wa taarab. Taarab ndio imenifanya mimi nimejenga nyumba, taarab imenifanya nimenunua magari yangu ya kwanza, nimenunua vitu kwa sababu ya albamu yangu ya Mama Nipe Radhi.
We.
Na mimi sio msanii tu hivyo ulivyosema, mimi ni msanii wa mwisho kupata pesa kupitia Wahindi na kuweza kununua gari.
Wa kwanza nani?
Sijui wa kwanza na pili, kwa sababu enzi hizo toka enzi za kina Nasma huko marehemu mamangu alikuwa anafanya.
Wa kwanza nani? Mzee Yusufu?
Inawezekana kwa sababu naye pia alikuwa na mafanikio ambayo anayo.
Maana kupata pesa nyingi ukamkimbia.
Hilo pia linawezekana kwa sababu mimi baada ya kuwa kwake nikasema sasa hivi nataka na mimi nifanye kitu changu. Na nilimwambia nataka nifanye niunde bendi yangu. Lakini kabla bendi nilimwambia tu nataka nitengeneze album zangu tofauti na bendi. Akanambia sawa. Ndio nikaenda kutengeneza nyimbo ya Nani Kama Mama kama album pamoja na Mama Nipe Radhi. Na nikwambie tu ndio nyimbo ambazo zimenifanya nimebadilika kimaisha baada ya hapo.
Kweli Daisha, kwa shilingi 20,000 kila show useme uwezo kufungua bendi au kuna mtu nyuma backstage?
Kabisa. Mimi ni hebu rudia, kwa shilingi ngapi?
20,000 kila show ya taarabu kila kichwa.
Sijawahi kulipwa 20,000 kwenye show yangu hata siku moja. Labda nilipokuwa na bendi, na pia mzee alikuwa atulipe 20,000, nisiseme uongo. Mimi kwa wiki nilikuwa nakamata zaidi ya 450,000 kwa wiki.
We.
Ndio, mbali hapo sijaimba, sijacheza, watu wakapenda mashauzi yangu, watu wakaja kunitunza. Mimi nilikuwa natunza, mtu kasha kuja na dola 100, 200 mpaka dola 1000 nishatunzwa kwenye stage.
Sura yako tu kwanza inavutia.
Kila kitu changu kinavutia.
We. Kama unachanganya watoto wa watu.
Ndio maana wa Kinondoni nilipomwona amevurugika kidogo. I go back to the matter.
Eh? Lakini tunaona kama Isha bendi Mashauzi kama nao imepotea hivi hapa katikati.
Kwa katikati unajua baada ya mama yetu kufariki kuna vitu vingi tulikuwa tumevistopisha, hatujavifanya. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi ndo tunaanza sasa. Kama unavyoona niko na watu wako busy hapa na simu, sio na chat na chumba zao sijaelewa. Lakini ndo moja kati ya hapa hivi vyumba vinapangi, vimejaa.
Kwani wameolewa? Wameolewa.
Vimejaa. Chumba hichi kimejaa hivi karibuni na hata hichi pia kimejaa.
Kwa hiyo
Hili sasa hili jumba hili limejaa kabisa. Bora hili linajaa hivi karibuni.
we kumbe bado.
Yes, kwa hiyo Mashauzi ipo, lakini kikubwa tunachokifanya tunataka kwanza kuja na nyimbo ambazo zilikuwa ziko katika mtiririko wa kufanya, lakini baadaye baada ya kupata msiba na nini kuna vitu vikaa tumevistack. Kwa sasa hivi ndo tutaanza tena. Kwa hiyo muda si mrefu ataanza kusikia nyimbo ya Bibi Rahma hapa, na muda si mrefu pia Saida atakuja na nyimbo nyingine. Kwa hiyo naamini Mashauzi ipo, lakini mara nyingi unajua hapa kati tulivyotokea ile kwamba tusipige mziki, sijui mziki mwisho saa ngapi, askari wakawa wanasumbua, wanaingia kwenye maholi, wanapiga watu, yani tafrani, mtu akishapata leo tafrani, kesho harudi. Kwa hiyo mziki ukawa yani hata zile kumbi na baada hii Mango Garden kufa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani ya miaka mitatu misukosuko mikubwa tumepata. Ukilinganisha na hii corona sasa hivi, mama.
Lakini bado mzee tu una hela.
Ninazo akiba nashukuru. Hizo hela ulizozikazania wewe utanifanya nikabwe.
Daisha kweli?
Amna sio kivile, lakini namshukuru Mungu kwamba ninaweza kuendesha familia yangu, sidhaliliki hivyo.
Hivi unaona kama Daisha na jino la dhahabu kwenye meno yake. Bwana we, eh?
Napenda dhahabu.
Hiyo shilingi ngapi hiyo?
Yaani sikumbuki kwa hapa kwa sababu nimenunua Burundi.
Nilienda Burundi ndo nikaweka.
Bwana, hawa watu wako wanaimba mziki gani sasa? Tuwapokee kwenye mziki gani?
Hawa ni wanaimba taarabu. Taarabu. Yes, huyu anaitwa Saida Mashauzi, aka Sungura Mjanja, na kulia kwangu anaitwa
Tuanze huku sasa. Mambo.
Safi.
Sawa maleo.
Waalaikum salam.
Wema.
Kwema, alhamdulillah.
Mbona kama macho yako kama simu sana?
Ngoja nizime data basi.
Bora.
Eh?
Niambie.
Bora na wewe utakuwa kama dada yetu.
Nitafuata nyayo kwa sababu hamna kibaya alichokiongea.
Eh?
Nitafuata nyayo zake.
Kwa leo ukipata unatoboa unamwacha.
Namwacha ndio.
Tuimbia tu kidogo tusikie ulichokuwa nacho.
Tuimbie Pendo la Ukakasi.
Ulinitosa niadhirike katu wewe si Mungu. Ukataka mimi nitetereke uishushe hadhi yangu. Ukanibwaga kwa makeke kila mjana lake fungu. Mapenzi yako mshike mshike ukautesa moyo wangu.
Basi limeisha hilo. Tunakuja alotesa moyo wako. Mama, alotesa moyo wako. Nani kwanza kaandika hapa?
Mimi ndo niliandika.
Nilijua tu kama ndo kaandika. Sasa alotesa moyo yule Sabiti Abduli au nani?
No. No. Unajua katika maisha ya mapenzi kuna mapenzi ambayo watu wanapendana, lakini hapo hapo kuna watu wanagombana, hapo hapo kuna watu wanapatana, kuna watu wanaombana misamaha, kuna watu yani kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha ya mapenzi. Kwa hiyo ukiimba nyimbo ya mapenzi kila siku ukasema napendwa napendwa tu, itakuwa ni uongo. Kwa sababu hata hivyo vikombe kwenye kabati vinakwaruzana, vinagongana, kwa haiwi sisi binadamu pote tunatembea. Kwa hiyo kuna maisha mengi ya mapenzi. Kwa hiyo mimi niliamua kumpa nyimbo inaitwa Pendo la Ukakasi.
Kwa nini pindo la ukakasi?
Sipo kama ilivyoimba, ulidhamiria tufarakane iweje waniona mtaani.
Yaani kwa sababu yani nyimbo hiyo maneno yake ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii kwa kila siku, vinatokea hata wewe vimekutokea au hata mimi hata
Hata pengine jana umetendwa.
Ushe kutendwa. Ushe kutendwa. Ushe kutendwa.
Sijawahi kutendwa.
Ne?
Sijawahi kutendwa.
Kabisa.
Kutendwaje? Kutendwa kuna kutendwa aina nyingi.
Kutendwaje yani vipi? Yaani kutendwa
Kutendwa,
Kutendwa kuachwa,
kufanywa kitu.
kuachwa.
kutendwa kutelekezwa, kutendwa kuteswa, kupigwa, kufanyaje?
Kuachwa. Kuachwa. Kuachwa kama ulivyoachwa wewe, Fosoremba.
We, mimi sijai kuachwa. Sijai kuachwa.
Si yule mama alikuzidi kwa Sabiti.
Ah, nani? Hapana. No. Tena wacha niongee kitu. Thabiti alikuwa mfanyakazi wangu.
Eh?
Yes, au Thabiti alikuwa mkurugenzi mwenzangu. Hakikuwahi kutokea kitu kama hicho. Mimi na Thabiti ni watu ambao yani ugomvi wetu na Thabiti uache kama ulivyo. Anayeweza kutupatanisha na kutufanya tupatane ni mtu huyu.
Aisha.
Yeye mwenyewe Thabiti anamjua. Kwa hiyo yupo mtu.
Nani huyo? Nani huyo?
Yeye mwenyewe anajivunia yupo.
Hivi mliondoka wote kwa nani eh? Kwa mzee Yusufu eh?
Kila mtu aliondoka kivyake.
Lakini alianza nani?
Sikumbuki vizuri lakini naamini nilianza mimi.
Ukamvuta. Ndio ukamshawishi.
Tulivyomaliza tulishawishana baadaye. Mimi na Thabiti tulianza kutengeneza Zingzong tunaita. Albamu yangu ya kwanza Mama Nipe Radhi ndio nyimbo ambazo nilifanya na Thabiti. Nyimbo alipiga yeye kinanda na kuzi yes yeye. Kwa hiyo Thabiti ni mtu ambaye tunafanya kazi kwa pamoja, si adui yangu, hakuwahi kuwa bwana wangu, ijapokuwa nilikuwa naita ile Thabiti Abdul baby, ile baby ilikuwa tushazoeana, yani kambini tunaitana hivyo.
Daisha.
Popote mimi hata naweza nikakuita baby na ukawa sio mtu wangu.
Hebu niite nisikie.
Baby.
We, lakini sio ile ya Sabiti Abduli.
Yes. Ah, sio yaona kama kitu baby.
Wewe.
Ukipigwa shauri yako.
Eh? Bwana, naye tutegemee kitu gani ambao ujio wako mpya wa kufanya wewe pia ukatambulika?
Ujio wangu mimi yani ndo napikwa naweza nikasema. Yani
Nimempandika.
kama ni jikoni ndo kwanza vitunguu vinakaangwa.
Mbona kama hujiamini hivi?
Kwa nini sijiamini?
Utaweza kupambana kweli kama kupambana hapa jike la Simba?
Ah, nitapambana tu. Kwani maisha ni mapambano.
Eh?
Alafu ukishavulia maji nguo inabidi uyaoge.
Kabisa. Eh?
Niko tayari kupambana.
Bwana naomba wewe ndo wa kwanza kutoa nyimbo baada ya yule, lakini utaanza wewe. Bwana, inaweza tukasikia ulichokuwa nacho.
Mpe hata ya zamani.
Wa kwanza kutoa nyimbo vipi yani sijaelewa.
Sasa nakuja huyu. Si ndio?
Yes, yes. Yeah. Yaani ndo tupo jikoni tunampika, ndio maana akasema anapikwa. Yes.
Twende sasa hapa tusikie ulichokuwa nacho. Kweli mashabiki tutakubali?
Sijui kama nakumbuka.
Imba ya mama.
Tutatoa hela zetu?
Sijaona kati ya.
Hii sasa zamu yangu Kichuna Mashauzi, Charming Lady na waka. Kwa Mola ni mwakangu, ya kwake hamgeuzi, nitazidi kutakata.
Asante, nakuja swali moja hapo mama. Kwa nini wanawake wa taarabu wote wanaimba waolewi?
Mi nimeolewa na sija, yani nimeolewa baada ya kuwa nishaingia kwenye taarab.
Wewe sasa labda unataka Bongo Flava ndo waolewe, lakini watu wa taarabu wengi wanamiliki waume zao. Hata kama ni mume wa mtu lakini ndo wa kwake. Kwa sababu wa kwako akiwa kwako, akitoka nje sio wako.
Hata akiwa mmewa?
Hata akiwa mume wa mtu.
Lakini wengi mnaachika.
Kuachika hiyo ni kawaida, hata wengine watu wa kawaida wana ndio vizuri, kwa sababu mke wa pili unakuwa unadeka madeko kama yote.
Na mna sifa kwa wake wa pili sana.
Wewe hujui. Oh, mke wa pili uone anavyokuwa na vitu, lakini umpate sasa mwanamke ambaye yani yupo.
Kweli?
Unajua kuna sifa mwanamke. Mimi nikajua unauliza kwa nini wanawake wa taarabu wanene. Afu nikujibu kwa sababu ya raha tunazopewa au raha tunavyotoa. Bali ndio hiyo.
Na twende sasa.
Jibu ndio hilo.
Kwa nini wanene?
Wewe hujui kama mwanamke mnene mzuri? Hebu angalia vizuri sura yangu.
Sijui hilo swali. Sasa mbona nipo kwenye mitihani hapo?
Sikupokonyi mtihani, wewe tafuta peni tu, lakini wewe blue. Nyekundu atakuwa na mwalimu ndo atakayesahihisha.
Kabisa. Kwa
Wanawake wanene wazuri wa kila kitu.
nini wazuri wanawake wanene?
Mashallah. Wazuri wa kila kitu, ndio Mungu alivyotupa hivyo. Kwa sababu wengine wanaona, mimi nataka wembamba sio niwe kipotable. Unaweza kaa kipotable na ukawa hamna kitu. Lakini wanene tunajiamini.
Mambo yapo.
Watamu wasa, mashallah.
Sasa Daisha ungeachwa.
Mimi siachwi, mimi naacha.
Wembamba tuna comment wapi sasa?
Sasa
Wembamba sijajua. Lakini mimi nazungumzia wanene. Labda nikwambie tu wanawake wanene tuna sifa nyingi nzuri tamu. Wewe muulize mtu ambaye anamiliki mwanamke mnene afa atakwambia.
hebu nifafanulie hapo.
Kamfuate mume wa Riamali.
Hebu twende nifafanulie hapo.
Kamfuate mume wa Riamali, akikupa majibu wewe mwanaume utabaki naye.
Nakuja sehemu moja Daisha.
Nitakupeleka kwa mume huyu dada. Uzuri ni kwamba ni mwari wangu.
Utanisaidia? Kungwi. Bwana kungwi, kwa nini wanawake wa taarabu wote wanapenda kubounce?
Mikungwi somo.
Yani kitu kikaonekana humu.
Hapo utakuwa unanizungumzia mimi. Kwa sababu ndo ninalo. Na mimi nikwambie tu wanawake wengi zamani walikuwa wanaogopa, wanajiweka kibiongo kisa maziwa makubwa. Sababu ndo ushajaliwa hivyo. Kwa hiyo wewe jiachie tu, kwa sababu mwisho wa siku ni ya kwako. Huwezi kuyapunguza, huwezi kuyatoa, huwezi kuyafanya chochote. Mungu ndo kashakupa. Kila mmoja na kilema chake. Wengine tumepewa vilema vya maziwa, wengine vilema vya akili na miguu.
Mwanamke titi. Hasa ukiwa
Makalio hata kwa mbuzi hapo. Hasa ukiwa nalo.
kabisa.
Ndio.
Bwana Daisha, naona sasa hivi kuna korabo nyingi na wasanii wadogo wadogo. Kuna jamaa kwa nyumba moja anaitwa Sini Samee, nadhani kama ulimchiti hivi. Unadhani support yako unaonesha kwa watu ambao wanaokuja unapata kitu kwako?
Napata kwa sababu sio kwamba kila atakayekuja nitafanya naye. Na sio kwamba kila atakayekuja basi hana sifa kufanya na mimi, hapana. Naangalia kwa sababu kwanza sio mimi. Kwa hiyo yupo mtu ambaye ndo kazi yake hiyo, angalia, alafu yeye ndo ananiambia bwana kesho nahitajika studio saa fulani. Kwa hiyo saa nyingine hata sijui. Mimi naambiwa kama hivi kesho kuta mambo kuna kazi studio natakiwa kwenda kufanya, sijui ni ya nani wala ni, lakini mimi nimerushiwa, naambiwa haya hichi hapa ndo unachotakiwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo yule jamaa nilofanya naye nyimbo ni mtu kutoka anaitwa Black G, yuko Burundi. Yule ni msanii mzuri, na hata nilipopata bahati ya kufanya naye nilijisikia faraja kwamba ameona wasanii wangapi from Tanzania, lakini akasema mimi nataka kufanya na Isha. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia, na kikubwa waendelee kunipa support kwa kile ambacho nafanya. Yaani nafanya kwa ajili yao, kwa hiyo waendelee kunipa support kwa sababu kadri watakavyonipa support na mimi ndo nitakavyozidisha nguvu ya kufanya kitu kizuri.
Support, unataka support? Kweli?
Ndio.
Mbona support hatuioni support yako kwa wasanii wa taarabu wengine hata kuwaposti?
Kwa nani? Kuposti kufanyaje?
Hata cover zao tu kuwaposti.
Sasa hujaniletea cover ni posti na posti vipi? Naingia kwenye page yako na crop alafu ndo napotuma.
Mara mwisho kumkumbuka mtu au kumkumbuka kumpigia simu yule mdogo wake mzee Yusufu anaitwa nani?
Simjui.
Yule anaitwa nani yule?
Simjui.
Mdogo wake. Yule dada yake si mdogo wake yule.
Adija Yusuf.
Mara mwisho kumpigia simu ni lini?
Kafanyaje? Nimpigie simu ya kitu gani? Nimwambie nini? Tukionana tunaongea. Labda nikwambie kitu, sina marafiki. Mimi rafiki zangu ni familia yangu. Alafu si mtu ambaye nina Kama hapa nikitoka hapa nikimalizana na wewe narudi zangu nyumbani kwangu, kama kuna kitu nafanya, kama hakuna naingia zangu kitandani nalala. Na kwa sababu kwanza kama nilivyokuambia nina kazi ya Jumatano kuingia studio, kwa hiyo ninapaswa niwe na muda mrefu sana wa kukaa peke yangu kuongea na akili yangu, niambie kwamba nataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa swala la kumpigia mtu simu, nampigia pale inapobidi. Sababu alikuwa na harusi hivi kati na alinicheki, kwa sababu hatuna ugomvi. Sina ugomvi na mtu yoyote. Na akinipigia napokea na mimi hivyo.
Kweli?
Sina kabisa.
Isha kweli?
Sina.
Kabisa.
Yaani unakujaje kugombana na mimi kwa kitu gani?
Wewe mtata.
Mimi mtata kweli ndio. Tena mtata swa.
Nishio kumpigiaga mtu
Sana, lakini enzi hizo nilipokuwa Isha Ramadhani, sio leo Isha Mashauzi.
na kwenye bendo kwa kustopisha.
Ni vitu vya kawaida. Yaani vitu vya kawaida.
Hivi ulimpigiaga kisa nini yule?
Yaani sijui hata sikumbuki vizuri, lakini sijui aliniongelea vibaya kitu kama hicho. Kala makofi mengi sana. Yaani nilichapa makofi hakuna rangi aliacha kuona.
Eh?
Ndio.
Yo.
Lakini kosa lilikuwa lake na ilikuwa ni vitu na vilipita, yani vile vitu vingi, lakini kuanzia hapo
Tegemea sasa hivi utakuja na ujio gani?
mwimbo wa taarab ndio ambao uko njiani.
Bwana, tujue utakomaa kwenye
Na hapana. Kama nilivyokuambia mziki wa taarab ni mziki mama kwangu. Ndio mziki ambao umenitoa Tongo, kujisemea wenzangu. Ni mziki ambao umenitoa kwenye Isha Ramadhani na kwa Isha Mashauzi. Umenipa mafanikio makubwa. Makubwa makubwa kuliko ambavyo nilikuwa natarajia. Kwa hiyo siwezi kuuacha. Ni mziki ambao nitafanya muziki mingine, lakini siwezi kusema nimetoka moja kwa moja nikatangaza kwenye umma kwamba nimetoka kwenye taarab nao mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Lazima mkanipime Muhimbili.
tukakupime?
Akili.
Kweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Aisha.
Sasa yani kwa mfano niwe na mtu ambaye namsifia, nafanya kila kitu, alafu ghafla po unasikia mtu kaachana naye, lazima mkampime uje muangalie CD4 zake ziko sawa, ikisije kazi zimeshuka na utindio. Kwa mimi nataka nipime. Yaani taarab ni mziki ambao umenitoa sehemu ambayo nilikuwepo na kuniweka sehemu nyingine.
Aisha, ushakuambiwaga hujui
Kujua nini? Vitu vingi.
kuimba?
Kuimba. Da, huyo mtu ananiambia kwanza awe jasiri kunifuata kuniambia hicho kitu, afu awe bandidu, afu awe amekula ndimu za kutosha.
Kabisa.
Afu ndo anifuata ananiambia hivyo. Sijawahi kukutana na hicho kitu.
Eh?
Kokote nakokutana mimi naambia, ah, wewe unajua.
Bibi Aisha, wewe mwanaume unamtongoza au ndo anakutongoza?
Inategemea. Kwa sababu nikikaa nikiona mtu anitongoza nampenda, namtongoza.
Na nini?
Kwa hiyo kutongoza sio dhambi.
Eh?
Hakuna sehemu imeandikwa kwamba mwanaume ndo anatakiwa kumtongoza mwanamke. Sehemu gani imeandikwa kwamba mwanaume anatakiwa kumtongoza mwanamke?
Ukimtongoza. Sijajua hiyo.
Ndio jiulize. Kwa hiyo maana wote tuna haki. Kwa sababu pia kinachonipelekea mimi ni moyo wangu. Macho ameona, amemtuma moyo. Ubongo umewasiliana na nafsi. Kachukue namba ya simu, taambia tu na shida ya muimba la nini ya mpiga kinanda, namba nitakufundisha. Akinipa namba natiririka na mambo yangu.
We.
Hamna shida.
Kabisa.
Kazi kwake sasa akitangaza kwamba mimi nikanitongoza yeye. Ah, itakuwa ni yeye, lakini mimi nishamaliza shida zangu. Kwa kuna mawili. Kukubaliwa ama kukataliwa. Nikikataliwa nitajiona kweli mwalimu alionifundisha anapaswa kuanzisha tena upya darasa lake. Lakini kwa sasa hivi kwanza nataka nitoe kwanza nyimbo ya taarab. Alafu baada ya hapo ndo nitarudi sasa kwenye hizo. Napata simu nyingi, wengi wanataka kunishirikisha, lakini sasa muda wenyewe mdogo kwa sababu kwanza nina familia, lakini pia nina vitu vingi nafanya kama hivyo nilivyokuambia, nafundisha wasichana na wavulana ambao wanataka kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo najikuta ratiba zangu zimebana. Kwa hiyo ninachokifanya umeoa?
Sawa kungu. Mimi labda nitafutie mdogo wako.
Ah, we hata utapigwa, kuna mtu ana mide.
Eh?
Kwanza nitatoa nyimbo ya taarab, alafu baadaye sasa ndo nitatoa. Ilikuwa nataka kutoa video ya nyimbo ya Kisosora, lakini bahati mbaya nzuri imeharibika. Kwa napaswa kurudia tena upya.
Kabisa.
Hicho ndo ambacho kimenifanya nichelewe chelewe, lakini baada ya hapo kwanza nitatoa nyimbo ya taarab, alafu baada ya hapo ndo nitakuja sasa kwenye hizo vingine vya
Kwenye damdamu umemfunika mavoko hajaonekana.
sana sana. Soma vocal tu hata mwenyewe mwenye nyimbo.
Kabisa.
Ndio.
Twende pale. Mimi nataka pale tu.
Mfano kama nikikwambia sina mood ya kuimba utanifanyaje?
Nitakununulia Pepsi.
Hakika umenifaa, siwezi pita, mimi nitakaa, na ukiniita baby mimi naja, Siwezi bisha, nitakicha. Mimi nimeona wengi ila mikwako nimefika wewe. Mikwako sijiwezi, lako penzi dawa yangu baby. Mimi nawe damdam, mimi nawe damdam, mimi nawe damdam, mambo yetu
Mimi naenda mdamu. Limeisha hilo mama. Ndio maana mchizi kachanganyikiwa.
hatari.
Anaimbiwaga nini?
Ndiyo, siku moja moja, lakini nilikuwa na mudi nzuri.
Eh? Mkulia wa kwanza kujua mahaba.
Hatari, niko vizuri.
Hongera.
Alhamdulillah. Wanene achana nao.
Ni bila ganja wewe uendi.
Sijai kuvuta bangi katika maisha yangu yote. Ila watu ninaokaa nao wanavuta. Na nilikuwa sizoei mpaka nimezoea mpaka naipenda. Mpaka kuna muda na mimi namuuliza kabisa leo vipi?
Tunapiga.
Anapiga ili nisikie harufu.
Tunapiga.
Kupiga sijawahi. Sisemi uongo kwa sababu simuogopi yoyote. Ni kitu ambacho mama yangu wakati yuko hai alishaniambia usivute bangi. Sijui alikuwa na maana gani, lakini aliniambia kabisa katika vitu vyote bangi tu ndo sitaki.
Pombe.
Pombe siwezi kujisifu mimi mtoto wa Kiislamu kusema ninakunywa pombe, ila sinywi.
Ile unaonjaga onjaga.
Kuonja pia sionji, nategemea niko wapi na niko na nani.
Unapita tu.
Kupita sipiti, ninakaa kabisa. Mama nipe radhi, nipe radhi, kuishi na watu kweli kazi. Mama nipe usia, nipe usia, unifae katika dunia. Binadamu wenzangu wananichukia, sina ubaya rohoni mwangu, Mungu ananishuhudia. Oh, mama nipe radhi, binadamu hawana wema, kila nifanyalo hawaachi. Au ametisha. Waweza kujua.
Yo, unaitwa Oscar Webo Suchi, mtu mbaya bwana, alikuwa anapiga story hapa na Isha. Mambo mengi sana tumeongea pia kuhusu hata mambo yake ya nje. Nadhani kama tumeelewana hivi wananchi eh. Basi endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Bongo Trendy TV, pia endelea kunifollow mimi Oscar Webo. Wewe usisahau kupita na sisi kama upepo pia kwenye Insta yetu Bongo Trendy TV.